Nataka kufahamu kwamba ninyi ilikuwaje mkakwama, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma mlikuwa mnafuatiliwa sana na kila mmoja alikuwa anafahamu Kasulu United ni kitu gani. Kuna watu ambao walikuwa wanaacha hata muda wao wa kupata chakula wanaenda kuangalia mpira. Unafikiri mlikwama wapi?
Tulikwama kutokana na watu kugeuza mchezo wa mpira kama maslahi yao binafsi.
Mtazamaji wa Wajina Online TV, leo ni siku nyingine tena ambapo hapa nipo Kasulu mjini, kipindi ni mtaani, na nimekuja kukuletea update kali sana ambayo ina trend sana hapa wilayani. Mchongo ni kwamba leo nataka kuzungumzia ishi kubwa ya klabu ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, klabu ya mpira wa miguu ambayo ilifahamika kwa jina la Kasulu United. Je, walikwama wapi? Kuna nini ndani yake?
Mi naitwa kwa jina naitwa Juma Sudi Chubwa, ni kocha wa Kasulu United, na sio kocha tu, ni kocha ambaye tayari nakizi vigezo kwa sababu tayari na vyeti nimesomea, kwa hiyo nafanya kitu ninachokijua. Unajua mpira una changamoto nyingi, na mpira wa nchi zetu hizi, manake mpira nao una watu wake. Sasa kitu kilichokosekana hapo, tulikuwa tunakuja vizuri, lakini baadaye unajua mpira baadaye kuna watu fulani fulani wanakuja, mtu anakujua hata mpira, yani mambo ya mpira hafahamu. Kwa hiyo ndo baadaye ikaonekana kwamba tayari watu wakaanza kuingiza vitu vyao na mambo yao ambayo hayakuendana na swala zima la michezo. Mwisho wa siku ikajikuta na timu inapotea pasipo kujua kwamba ni aje na ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa ujumla ule ushirikiano haukuwepo na waliingia tunasema kwamba mamluki. Unajua mnavyokuwa mko watu wengi, yani watu wengi hawawezi wakakosa ambao wanaweza kuwa ni vyanzo vya kuharibu, ni chanzo cha tatizo la kuto kufanikisha kitu fulani ambacho mmelenga.
Kwa jina naitwa Agustino Joseph, ni kapteni wa Kasulu United.
Nataka kufahamu kwamba ninyi ilikuwaje mkakwama, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma mlikuwa mnafuatiliwa sana na kila mmoja alikuwa anafahamu Kasulu United ni kitu gani. Kuna watu ambao walikuwa wanaacha hata muda wao wa kupata chakula wanaenda kuangalia mpira. Unafikiri mlikwama wapi?
Tulikwama kutokana na watu kugeuza mchezo wa mpira kama maslahi yao binafsi, sio kuendeleza vipaji vya wachezaji. Maana nakumbuka ilikuwa mwaka kama 2016 tulifika nafasi nzuri sana. Tumefika nafasi nzuri sana ya fainali, tunahitaji draw au hata tufungwe hata goli moja. Ila kutokana na viongozi tuliokuwa nao walikuwa wako kimaslahi zaidi kuliko mchezo wa mpira. Tujikuta tukiuzwa sisi bila kujitambua na wachezaji wetu baadhi, na wao wakajikuta wanatuuza sisi wachezaji, na tukajikuta tunakuja kufungwa goli 5 na kupoteza ubingwa wa mkoa. Baada ya hapo viongozi baadhi walifukuzwa katika klabu, wakaletwa wengine, tukajitahidi tena kujikongoja hivyo hivyo tunaenda. Kila tukifikia hatua nzuri tunajikuta tunauzwa. Kila tukifikia hatua nzuri tunajikuta tunauzwa. Mara tatu mfululizo tunaishia nusu fainali. Watu wakija kuchunguza tunakuta wale viongozi waliomo mule ndani ya timu ndo wanauza timu, wako kimaslahi zaidi.
Kuuza namna gani?
Yaani kupokea pesa. Yaani unakuta kiongozi anapokea pesa anaenda kutafuta na baadhi ambao ni wachezaji muhimu katika klabu, katika timu hiyo, na kuwapa na wao kidogo. Unajikuta ameenda kucheza mtu anacheza chini ya kiwango.
Yaani mchezaji wa klabu yenu anacheza chini ya kiwango kwa sababu kapewa pesa.
Mchezaji wa Kasulu United, yeah. Mchezaji wa Kasulu United anacheza chini ya kiwango kwa sababu kapokea pesa. Sasa unajikuta labda timu nzima mko kwenye nusu fainali wachezaji 11, mnajikuta ambao hamjapokea labda hiyo pesa, mko wachezaji 4. Hamna uwezo wa kupambana na watu wote. Naona. Kwa hiyo tunajikuta tunaambulia kufungwa, tunarudi nyumbani. Ikafikia hatua mashabiki wakatuchoka kwa sababu tulikuwa tunaenda tumerelax. Mashabiki wanatoa pesa zao, sisi tunaenda tumerelax kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kwenda na Costa. Nyuma huku zinakuja gari zaidi ya 6 za mashabiki. Zinakuja siku tuangalia popote pale tunapoenda kucheza. Lakini leo hii sisi yani tumejikuta tu, yani usafiri wenyewe kuupata ni shida. Yaani usafiri kuupata tu ni shida kutokana na nini? Na uongozi uliokuwepo. Ndio uliovuruga yani mipango yote ya Kasulu United. Mpaka leo hii tunajitahidi sana kuirudisha ili mashabiki wawe na imani na timu. Ndio maana unaona wanaopambana, kocha wetu mwenyewe huyu ilitakiwa yeye akayafundishe, ila yeye ndio huyo atapambana, aende huku aende huku atafute angalau hata kidogo. Unaona, wakati mwingine tunakwama, yeye mwenyewe anatoa hela yake mfukoni ili mradi tu timu iende kushiriki. Unaona?
Mlichukua hatua gani baada ya kugundua mchezo kama huo unafanyika?
Kwanza wachezaji kwanza wenyewe kama wachezaji kwanza tuligawanyika.
Kwa sababu ya pesa.
Wachezaji wenyewe tuligawanyika kwa sababu ya pesa. Na kingine unakuta kila mchezaji anapokuwa katika hizi timu ambazo bado ziko chini anakuwa na mtu wake ambaye labda anamwamini. Unakuta na kocha mwenyewe ana mtu wake anayefanyaje, anayemwamini. Ila sisi kutokana na wachezaji sisi tulikuwa tunakaa na wachezaji ambao Mungu kidogo amewasaidia wamefika mbali kimchezo. Walikuwa wakikaa chini wakituasa kwamba mchezo wa kuchukua pesa sio mchezo mzuri sana katika nini? Katika mpira. Kwa sababu leo hii utamuuza huyu ila huyo huyo kesho ndo ataenda kukuharibia nini? CV yako. Kiukweli sisi tulikaa chini tukakubali yaishe, timu ikafa kabisa, ikapotea katika ramani ya mchezo hapa Kasulu, ilipotea kabisa. Timu imekuja kurudi mwaka jana, ndio timu imeanza kurudi, na hiyo timu tulikuwa tukiisimamia mimi, kwa sababu kocha wangu huyo hapo na yeye alitoka kabisa katika mchezo. Kwa hiyo tukabaki mimi, yupo ambaye na yeye ni mkubwa wangu anaitwa Seswa, na dogo mmoja anaitwa Bryson, ni mgonjwa saizi anaumwa, na yeye mchezaji mwenzangu. Ndio tukabaki tukasimamia vijana waliokuwa wamebaki. Tukasema sisi hatuwezi kukubali Kasulu United ife, sisi tutabaki hapa hapa United. Wakaja viongozi wale wale, wakaja viongozi tena wakataka tena kuipoteza hii timu. Sisi kwa sababu tayari tulishawafahamu tangiepo, tukakataa kata kata, tukajikuta mdogo mdogo, taratibu taratibu, tuko mazoezini, wanakuja wazee ambao walikuwa wameshapotea, wanakuja wanatusapoti. Sisi wenyewe tunajichanga, tunatafuta hela ya mpira, tunapewa. Mpaka leo hii unavyoona tuko hapa. Tunamshukuru Mungu sana. Hatukutegemea kama Kasulu United ingekuwa hatua hii. Hatukutegemea kabisa. Tunamshukuru Mungu sana mpaka kufika hapa. Tunahitaji sana support zao kwa sababu tunawaaminisha mashabiki kwamba Kasulu United ile ya mwaka 2016, 17, 18 sio hii ya leo. Hii ni ya vijana ambao wanapenda soka, wana malengo, wanapenda kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunaomba watu support.
Kwani Kasulu United ina mazao ambayo tayari imeshazalisha ama kuna wachezaji kwa namna nyingine kwamba wameshafanikiwa zaidi, labda mnawatazama huko wako ligi zingine kubwa?
Kasulu United kwa kweli tuna mchezaji mmoja ambaye anaitwa Bryson Rafaeli, anachezea Azam.
Okay.
Na nakumbuka kipindi hicho wengi walipata nafasi, wengine walienda Mbeya City na mimi mwenyewe nikiwemo kufanya majaribio.
Ulienda wapi?
Naona mimi nienda Mbeya City kufanya majaribio, nikarudi. Nadhani nilivyorudi itakiwa mwezi wa 9, Mungu jalia, ili niende tumalizane. Nikaja huku nikawa nimepata injury ya goti. Nikani injury ya goti, nikaumia goti.
Ulipata nini? Ajali ya goti. Ulikuwa uwanjani.
Nilikuwa uwanjani naipambania timu yangu, tulikuwa kwenye ligi. Kwa bahati mbaya nikawa nimepata ajali ya goti. Kwa mimi nadhani malengo yangu yakawa yameishia pale. Naona.
Unafikiri Kasulu United baada ya miaka 5 wewe unaiona wapi?
Kwa kweli kama Mungu akijalia wote tukawa hai, tukaendelea hivi hivi kuwa na umoja, naamini kabisa Kasulu United tutafika mbali sana. Naamini kwa sababu nikiangalia mchezaji ambao mimi niko nao mpaka sasa hivi ni wapambanaji na wanajielewa, wanajitambua. Na naamini hamna mchezaji hata mmoja ambaye yuko lazi kuiuza Kasulu United kwa sababu wote waliopo ni damu ya Kasulu United.
Asante. Naitwa Boniface Joseph Muhini, kocha wa zamani wa Kasulu United.
Kwanza Kasulu United unaweza ukaizungumzia kama klabu ya namna gani?
Kasulu United inavyozungumzia kama klabu ya wananchi.
Ilianza mwaka gani?
Ilianza 2009.
Wewe kama kocha ni mambo mangapi ambayo uliweza kuyafanya ili kuiinua Kasulu United?
Kama kocha mimi nilijitahidi 2011 nilichukua ubingwa wa mkoa, nikachukua na ubingwa wa kanda. Bahati mbaya sikuweza kushiriki kwenda nao Tanga sababu ya majukumu yaliyokuwa yamenibana.
Unadhani ni sababu zipi ambazo zilifanya Kasulu United kudrop chini wakati wewe ndio ulikuwa kocha wakati huo?
Kitu kikubwa kilichosababisha kudrop chini kwanza ni management ya timu, uongozi ambao ulikuwepo pale Kasulu United. Wengi unakuta si wana michezo, ni washabiki tu wa mpira.
Kwa hiyo chanzo cha kudrop Kasulu United ilikuwa ni washabiki.
Kasulu United ni timu ambayo ilikuwa na wapinzani, ilikuwa na washabiki wengi na ilikuwa ina dabi na Lady Star na ilikuwa ni chachu sana. Dabi yetu ilikuwa katika mkoa huu, nadhani ilikuwa inaongoza. Lakini kitu kikubwa ambacho kimesababisha mambo yote yatokee ni kwa sababu ya kiuchumi.
Kuna tetesi kwamba Kasulu United inarudi upya. Wewe taarifa hiyo unayo?
Ni sahihi, taifa hiyo ninayo na timu naiona ipo tu uwanjani.
Kwani hawajawasiliana na wewe tena?
Hapana, mimi nilishasema napumzika kwanza, nataka niangalie na wao nilipofikia na wenyewe wafikie hapo hapo.
Lakini wewe ni mkongwe, kuna mambo mengi unafahamu, kuna siri nyingi za mchezo unazifahamu. Walipaswa waje kukuona, huoni kama wanakukosea heshima?
Hapana, unajua kanuni ya kocha, kocha aliyosoma hatakiwi kujipeleka, labda aitwe. Unasema kwa mtu anaweza kuacha kukuita, kwa mtu anakuona, alafu wewe ukajipeleka, thamani yako inakuwa inashuka. Lakini kama mtu amekuja amekuita akaona kama una ushauri mzuri, basi anakuja kukuita na kufuata.
Kuna rumors ambazo nimezisikia hapa na pale kwamba wanalalamika wale wachezaji kwamba walikosa nguvu hasa kutoka kwa makocha wa kipindi hicho. Sijui kama hili linaweza kuwa sahihi.
Hilo swala si sahihi kwa sababu unajua wachezaji wetu wengi wako kisiasa siasa, kimaneno maneno. Kwa kipindi kile mimi nipo ni kwa timu hii naiangalia, na kipindi kile nilipokuwepo 98.3% wachezaji hawa hawakuwepo.
Aha. Hawa ambao wanaanzisha hapa sasa hivi ni wapya.
Ni wapya, ni wapya kabisa.
Kuna tabia ya kuuza, makocha wanauza wachezaji. Yaani unampa pesa mchezaji acheze chini ya kiwango ili mechi ifungwe. Hili unalizungumziaje?
Hilo swala hamna, kwa sababu kocha mwenyewe hana hela. Alafu hiyo hela ataipata wapi ya kumpa mchezaji? Ndio swala hilo linakuja ugumu, kwa sababu kuna mtu anaweza kusema mechi imeuzwa. Imeuzwaje mechi? Umeelewa? Hiyo inajikuta kwamba timu inakuwa iko chini ya viwango, na hiyo yote inakuja kwa sababu ya kiuchumi. Kwa mfano timu unapotaka kucheza ligi au kupambana na timu fulani lazima ujiandae. Sasa unakuta timu inakurupuka, kila mmoja katoka kwao, huwezi kujua amekula au hajala. Kwa hiyo akiingia pale akifungwa, ndio romance hizo zinaanza.
Naitwa Huseni Hamis Kapwacha. Nimewahi kuwa katibu wa Kasulu United karibuni takriban kama misimu minne mitano hivi. Na katika misimu yote mitano hiyo United yaani hawakuwahi kutoka kucheza fainali. Yaani kuingia ile hatua ya mwisho ya fainali. Japo haikuwahi kuchukua ubingwa. Lakini kwa tumecheza nusu fainali mara mbili, hatukufanikiwa kuchukua ule ubingwa. Kuna changamoto nyingi kwenye mpira hasa katika vilabu vyetu vya chini. Sababu ni nyingi mno. Mojawapo ni vilabu ambavyo havina wadhamini, bajeti zote ziko mfukoni mwa viongozi wao. Kwa hiyo inapokuwa kuna ligi, mnaitana viongozi, mnakalishana, mnachangishana, mimi na hiki, mimi huyu ana hiki, huyu ana hiki, mna hivyo. Lakini sio kama kuna sehemu fulani labda kuna hela ipo mnachukua kwa ajili ya kuonyesha ligi. Kwa hiyo unajikuta kama mnaleta wachezaji kutoka nje, kwa sababu wachezaji tulikuwa tunaleta wengi tu kutoka Kigoma, wa kutoka wilaya Buhigwe, kutoka Kibondo, hata kwenye kambi za wakimbizi tulikuwa tunawafuata. Lakini wale wote wakija mpaka Dar es Salaam tumeweka kuleta wachezaji, mpaka kocha tumemtoa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuja, umtafutia sehemu kwanza ya sehemu ya makazi, atalala wapi? Lakini pia wanakulaje? Wakiugua wanatibiwaje? Na unaona ni watu wazima, tuseme wakati mwingine wana familia. Kwa sababu wana familia, mna mahitaji ya kule nyumbani utatoa. Sasa unakuja kujikuta ule mzigo wote ukana wale wachezaji ni mzigo ambao unawahusu viongozi wenyewe. Kwa mnaitana, mnachangishana, mwenye 50, mwenye laki, mwenye laki mbili, mnaweka pamoja, mnafanya ile huduma. Kwa mwanzo wa ligi mpaka ligi inaisha. Na inakwenda mwaka huu umeisha, hamkufanikiwa kuchukua ubingwa. Mwaka unaofuata mnaanza tena upya. Hali inakuwa hivyo kwa karibuni misimu yote. Sasa si kwamba United labda ilishindwa kwenda kule kwa sababu ya wachezaji wabovu. Hapana. Uwekezaji kwa wilaya, niseme kwanza kwa mkoa wa Kigoma tu, uwekezaji umekuwa ni mdogo. Mashirika yapo. Labda tu mfano, mimi nikiwa kiongozi wa Kasulu United, nimeandika barua karibu kwenye taasisi zote za fedha. Nimepeleka barua CRDB, nimepeleka barua benki kuwaomba kwamba watusaidie kutusapoti, lakini hakuna hata mmoja aliyefanya kitu kama hicho. Hata ile tu vifaa vya michezo peke yake Ambao labda wanafaa kwa timu kubwa. Kwa mfano unakuta NMB wanafadhili vifaa vya michezo, labda timu kama Azam ina mfadhili mkubwa, lakini huku chini hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo unajua huku mnabarana wenyewe, inafikia hatua viongozi mnachoka, mmoja mmoja anatoka, hatimaye timu bado haijafikia malengo, inaishia hapo. Kasulu kuna timu mbili, iwapo kuna Kasulu United na Kasulu Lady Star. Lady Star bahati nzuri walifanikiwa wakachukua ubingwa wa mkoa na sasa hivi wako daraja la pili. Lakini nao pia ukiwafuatilia hali yao ni ngumu kwa sababu hakuna uwekezaji pale. Na sababu kubwa, mchezaji anakaa anacheza mpira, anatafuta maslahi, lakini ile hakuna anachokipata. Mwisho wa siku atakwambia mimi nataka hiki, na wakati mwingine hata kupanga matokeo inawezekana, kwa sababu shida yake ni hela na hapati, na nyie mumlipe. Anacheza mpira wa hiari, huwezi kuwa na nguvu kwake.
Kupanga matokeo namna gani?
Kupanga matokeo inaweza ikatokea, japo mtu huwezi kuwa na ushahidi wa moja kwa moja kwamba huyu sasa kapanga matokeo, lakini unaweza ukasema labda amepanga matokeo au amekata tamaa kwa sababu anacheza chini ya kiwango, kwa sababu hakuna anachokipata humo ndani.
Hapo hapo kwenye kupanga matokeo, kuna kitu ambacho wachezaji wamekuwa wakizungumzia kwamba na ni kweli kwamba kuna baadhi ya ligi walikuwa wanacheza makocha wanapanga matokeo, labda kuna rumors zimetokea kwamba makocha wa kipindi hiko ambao ndio mlikuwepo ninyi na ama viongozi waliokuwepo kwamba walikuwa wanaweza kupanga matokeo kwa maana mnamnunua mchezaji wa timu yenu ili afungwe na timu nyingine. Iko kweli hiyo?
Hapana. Unajua hii habari ya kutuhumiana ipo, ya kusema wamepanga matokeo wamefanya hivi, hivyo vitu vipo, na wala sio kwa timu hii tu, timu nyingi. Hata kama ukiangalia Simba, Yanga inatokea matokeo mabovu, wachezaji watasema hiyo amepanga matokeo, yule hakuwa katika kiwango hiki. Kumbe wakati mwingine sio kupanga matokeo kwa maana amechukua hela ile au viongozi wamepanga kwamba wewe sasa wewe jifungishe. Nini maana kushiriki kwenye ile ligi? Unashiriki kwenye ligi ili mshiriki kufikia mafanikio na malengo yako ni kuchukua ubingwa. Unapanga matokeo ulichukua hela afu kwamba ufungwe. Na malengo yako ni nini sasa? Wakati lengo ni kufikia malengo yako kwamba ligi hii mwisho wake ni kuchukua ubingwa. Sasa uchukue tena hela afu uzifie kwenye malengo ya kuchukua ubingwa. Sidhani kama ipo sawa. Isipokuwa maneno mengi huwaga kila mtu, mchezaji, mshabiki, mara nyingi anatamani kufanya vizuri. Lakini moja inapotokea kwamba kufanya vizuri, atasema ataisaba sabuni hii sabuni, wakati mwingine hata sio sawa. Yeah.
Lakini mchezo wa kupanga matokeo upo duniani.
Lakini vipo vinafanyika. Japo inakuwa mara nyingi hadi sio rahisi kumgundua sawa na mwizi. Utamgundua ni mwizi umemkamata. Lakini kama amekuibia, ameondoka sema tu nimeibiwa. Iko hivyo. Yeah.
Bado nashukuru sana.
Na mimi labda tu nitoe wito. Nitoe wito sio kwa Kasulu peke yake, kwa mkoa mzima wa Kigoma. Kigoma tuna watu wengi. Tuna viongozi. Viongozi wa chama cha mpira, viongozi wa serikali wapo. Labda tu niseme kitu kimoja, kwa mfano, tuna wafanyabiashara humu Kasulu. Kwa idadi yao hiyo hiyo, kwamba kila mfanyabiashara mmoja kwa msimu mmoja wa ligi atoe shilingi 10,000 moja, 10,000 moja tu kwa kila mfanyabiashara. Tena acha hawa sio wajasiriamali wa machinga, achana nao. Wale tu wenye maduka wafanya biashara kubwa ni labda mtaji kuanzia milioni 1. Shilingi 10,000 moja kwa msimu mmoja wa ligi. Labda kwa kama mfano Lady Star wako mbali au United wako mbali, watatengenezwa ndio watatengenezwa kuchukua bingwa wa mkoa. 10,000 hii moja. Na uhakika yaani watashangaa timu itakavyokuwa, kwa sababu wataweza kuwalipa posho ndogo hizo wachezaji, watapata chakula, watasafiri, watalala, hata kama wakigua watatibiwa. Kwa mtu atacheza mpira kwa imani. Kwa mimi, yani wito wangu tu ni kwamba watu wajitokeze kuwekeza kwenye michezo, lakini watu hawana mpango, wanaweza kwenye harusi peke yake.
Okay. Leo Kasulu United wakija kukuomba uendelee kuwa kocha ama uendelee kuwa kiongozi hasa kwenye klabu yao, uko tayari kuungana nao?
Ni swala la muda. Muda unaweza ukasema, lakini kwa sababu siwezi kusema chochote. Muda unaweza ukaongea.
Kwa jina naitwa Alimasi Bakari. Mimi nikiwa kama mshabiki wa timu ya United, wale mabwana walikuwa wako juu sana kipindi cha nyuma, lakini kipindi hicho walivuma. Baada ya kuvuma, wale mabwana walishuka sana kiwango baada ya uongozi wa timu kuvuruga vuruga mambo, timu ikawa haieleweki. Lakini wakapatikana baadhi ya vijana waliokuwa wanaipenda timu, wakailea ile timu wachezaji. Baada ya kuilea ile timu mpaka leo hii nadhani timu ile imeenda imerudi tena Kwa awamu ya pili.
Wewe unawaambia nini sasa baada ya kuwa timu imerudi kwa awamu ya pili?
Mimi ninachowaambia wale mabwana wajaribu kutulia. Sisi tukiwa kama washauri wakubwa wa timu tutaendelea kuwanasihi ili vijana wafanye vizuri. Na juzi kulikuwa kuna mechi ya baina ya polisi wanajeshi wa kambini pamoja na United, walicheza mpira ambao ni mzuri kwa kweli. Kwa pale ndio niliwaona na nikajua tayari wamerudi upya. Mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Matokeo waliyofanya hapa Mahembe sijafahamu mpaka dakika hii, lakini nasikia tulishinda Mahembe, sikujaliwa kufika kule. Kwa hiyo timu naona iko vizuri mpaka sasa hivi.